Karibuni tena kwenye kipindi hiki. Kipindi cha leo kitahusu karama za rohoni, kama ambavyo Mtume Paulo anajadili mada hii kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Nitasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, na halafu nitakwenda kusoma mstari wa 27 hadi pale mwisho. Lakini kabla hatujasoma, naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa mwema. Asante kwamba unastahili sifa, heshima na uweza. Na hata muda huu Mungu, tunapoendelea na kipindi hiki, naomba ukae nasi, utende kile ambacho umekusudia tukitende. Kwa Yesu Kristo. Amen. Mstari wa kwanza hadi wa tatu, sura ya 12, na halafu 27 hadi mwisho. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mistari ya 27 hadi mwisho. Basi ninyi mmekuwa mwili mmoja, mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama na kuponya wagonjwa, masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote manabii? Wote walimu? Wote watenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Na halafu inakuja ule mstari mgumu wa 31a, takeni sana karama zilizokuu. Ndugu zangu, mjadala mkubwa uliopo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14 ni juu ya karama. Pale Korinto kulitokea mvurugano, tatizo. Waumini walikuwa na uelewa potofu unaohusu karama. Na kwa sababu ya uelewa potofu huu, kilichokuwa kinatokea ni kwamba walifika hatua ya kuona baadhi ya watu sio Wakristo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu hawaneni kwa lugha, labda hawatabiri, wakiombewa wagonjwa hawaponyi na kadhalika. Na kwa sababu hii, karama ambazo Roho wa Mungu huzitoa badala ya kuwaunganisha zilionekana kuwagawa watu. Na kwa sababu hii, ule mgawanyo ulipoendelea ulifika mahali ambapo watu walianza kusema, sikuhitaji wewe kwa kuwa sio mtu wa kiroho, sikuhitaji wewe. Ni kama yale mambo ya unakuta watu wawili, huyu unamsalimia Bwana Yesu asifiwe, na huyu unamwambia ugonile au kamwene au unoge. Wamesimama pamoja, unawatenga. Huyu unamsalimia hivi kwa kuwa ana belong huku, na huyu unamsalimia tofauti. Sasa Paulo anawaambia kwamba hapendi hawa watu wa Korinto wasijue hili, anapenda kuwafahamisha. Kwa anajadili mjadala mrefu hapo, na kwenye huo mjadala anachokisema ni kwamba Roho yule yule anatoa karama tofauti kwa huyu, kwa yule, kwa yule, kwa yule. Lakini hizi karama anazozitoa hazitoi kwa mtu binafsi, hazitoi kwa ajili ya mtu binafsi, yani yule anayenena kwa lugha au yule anayeponya au yule anayehubiri, hajihubiri yeye, ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa sababu hii, jambo ambalo Paulo analisema ni kwamba kwenye mwili wa Kristo, yani kwenye jamii ya waaminio, kuna karama tofauti tofauti, kama vile ilivyo kwenye mwili kwamba kuna miguu, kuna tumbo, kuna mikono, kuna masikio, kuna mdomo, kuna kichwa, macho na kadhalika. Kila kimoja Kinafanya kazi kwa ajili ya mwili na sio kwa ajili yake. Kila kimoja kinashughulika kwa ajili ya kufanya mwili uwe vizuri. Hatuwezi kukwepa kwamba baadhi ya viungo huonekana zaidi kuliko vingine. Kwa mfano, uso unaonekana zaidi kuliko mgongo au kuliko makalio. Mikono iko active muda mwingi, inafanya hiki na kile, hiki na kile kuliko labda baadhi ya viungo kwenye mwili. Sasa siku moja nilikuwa nimetoka Image kwenye harusi ya mtoto wa dadangu, na halafu tunaporudi tulikuwa na gari binafsi. Mbele yetu kukawa na gari moja limeandikwa, ukitaka kujua thamani ya makalio kalia kichwa, hata kama ni kwa dakika moja tu. Yaani ule msemo ulinifikirisha na halafu nikaona ni kweli. Makalio hayaonekani tena na tena kwa kuwa yamefichwa, na pengine wengine baadhi yetu hata tukioga hatupaki mafuta na kadhalika, lakini huku kwenye uso, mbali na kujitazama tena na tena, tunajipaka mafuta na kuuboresha tena na tena, tukifikiri kwamba huu ni wa thamani kuliko hayo makalio, jambo ambalo sio kweli. Hebu siku moja ugua jipu huko kwenye makalio, halafu tuangalie kama utautumia huu uso kukaa. Haiwezekani. Maana yake anachokisema Paulo hapa kwa Wakorinto wa kwanza hii sura ya 12, pale anaposema kwamba ametoa wengi katika kanisa, kuna mitume, manabii, walimu, na halafu anaendelea na wengine, si wachungaji, wainjilisti na kadhalika na kadhalika. Maana yake kila mmoja anao wajibu fulani, lakini kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jumuiya ya waaminio. Maana yake mimi ambaye ni nabii nisijione kwamba ni wa maana kuliko mwalimu. Mwalimu kwa kuwa anafundisha tena na tena asijione kwamba ni wa maana kuliko labda parish worker. Vivyo hivyo mchungaji asijione kwamba yeye ni wa maana zaidi labda kuliko mpiga kinanda. Mpiga kinanda asijione ni wa maana zaidi kuliko yule sijui anayefua majoho. Mambo ya namna hiyo yatakwenda hadi kwa wale wenzetu wenye kofia, kwamba wasije wakafikiri kwamba wao ni wa muhimu zaidi kuliko wale ambao kazi zao ni kuinama na kudeki makanisa yetu au ofisi zetu. Kilichopo na ambacho ni kigumu kueleweka ni ule mstari wa mwisho ambao kwenye Biblia zetu imeandikwa, takeni sana karama zilizokuu. Je, ni kweli kwamba Paulo anawahimiza Wakorinto watake karama zilizokuu au kuna jambo ambalo halieleweki? Kama umeangalia mtiririko wa hoja za Paulo anaposema kwamba je, wote wananena kwa lugha? Jibu ni hapana. Je, wote wanatenda miujiza? Hapana. Wote wanatafsiri lugha? Hapana. Wote ni manabii? Hapana. Kwa hiyo huu mstari wa mwisho kwenye lugha ya Kiyunani kuna neno moja ambalo kulingana na kipi kinatangulia linaweza kutafsiriwa kama lakini. Kwa hiyo hapa ingekuwa lakini ninyi mnataka karama zilizokuu, au linaweza likawa ni himizo, indicative, takeni karama zilizokuu, au subjunctive. Sasa katika hali hii tumetumia ubinadamu wetu kuona kwamba kwa kuwa mtu hupendelea kitu kilicho bora, basi ni lazima tu hapa Paulo awe anawahimiza watu kutafuta karama zilizokuu. Sasa kama kuna karama kuu na nyingine sio kuu, kama kuna karama za muhimu na nyingine sio za muhimu, jaribu tu kufikiria kwa hali ya kawaida. Nani ni bogus ambaye angetafuta vitu vidogo vidogo? Si wote tungejazana kwenye ile kuu, ile ya muhimu, tuipate ile ya muhimu. Na hapo ndipo ambapo Paulo anauliza, jamani, kama mwili wote ungekuwa ni macho, kusikia kungekuwaje? Kama mwili wote ungekuwa ni miguu, maana yake kusingekuwa na mikono, kusingekuwa na mdomo, kusingekuwa na pua. Hivyo vingine vingefanywa na nini? Tusimchukulie Mungu poa tukifikiri ya kwamba Mungu anagawa vitu kulingana na umuhimu. No. Mungu anagawa vitu kulingana na majukumu. Na anapompa huyu kuwa kama mdomo, ameshaangalia ya kwamba huyu uwezo wake unaweza ukafanya kile ambacho kimekusudiwa. Huyu uweza wake unafanana na wapua. Huu uweza wake unafanana na mdomo. Huyu uweza wake unafanana na makalio. Na huyu uweza wake unafanana na macho. Ndio maana kwenye ile watu watatu waliopewa talanta, kuna aliyepewa talanta 5, 2 na 1. Mtoaji alikuwa ni mmoja. Na mwisho wa siku muulizaji hakuuliza habari ya kwa nini umezalisha 2 zaidi badala ya kuzalisha 5 zaidi kama yule niliyempa 5. Fanya kwa uaminifu kwa kutumia kile ambacho umepewa. Fanya kwa uaminifu kwenye ile sehemu uliyopewa. Sasa kwa sababu ya kung'ang'ania kwamba mimi nataka hiki kilicho bora, mimi nataka hiki kilicho bora, imetufanya baadhi yetu kung'ang'ania na pengine hata kutumia njia ambazo sio za sahihi kutaka kile ambacho ninafikiri kwamba hiki kitanipatia maslahi makubwa, hiki kitanipatia heshima katika jamii na kadhalika. Na kwa sababu hii tumekuwepo watumishi feki wengi kwenye kanisa la Bwana. Na tena wengine wetu huenda hata kuingia kwenye utumishi tumetumia njia za mgongo wa panya. Sasa hizo za mgongo wa panya zikoje? Tukutane kwenye utumishi huko. Utaona kwamba huyu labda anatumia nguvu za giza, huyu kabla hajaingia kwenye ofisi ni lazima afanye hiki au afanye kile. Mungu atusaidie. Ikiwa Mungu ametuita kwenye utumishi, basi tufahamu jambo hili ya kwamba utumishi wetu bila kujali ngazi, kama tunatumika kwa uaminifu, Mungu anatuona vizuri kabisa. Na hata ile siku ya mwisho uzuri wake ni kwamba kila mmoja atapewa taji ya uzima. Haitajalisha nilikuwa rais wa dunia, nilikuwa mkuu wa kanisa lote duniani, au nilikuwa parishweka, au nilikuwa nafagia vyoo pale wapi sijui. Yaani Mungu atatuangalia kwa namna tulivyofanya kwa uaminifu kile alichokuwa ametupatia. Ndugu zangu, jambo la karama ni mtambuko, lakini kama tunalielewa vizuri linaweza kutusaidia kunyosha mambo mengi sehemu nyingi ambazo zinaonekana kuleta utata na kuleta mfarakano. Wengi wameishia kuwalaumu wengine tu kwa sababu walishindwa kuelewa Mungu amewapa nini katika maisha yao. Baadhi waliingia kufanya ile biashara ambayo Kaini alimfanyia mdogo wake, wakijua kwamba huyu ni kizuizi kwa sababu mimi ningetamani kuwa nabii, na kwa sababu yeye ni nabii katika kanisa hili ananizuia, bora nimuondoe alafu mimi nitakuwa nabii. Matokeo yake hata kama kweli walikuja kuwa manabii, lakini maisha yao yalikuwa ni ya kukosa amani hata katika hiyo kazi waliokuwa wanafanya. Na kibaya zaidi, hata hatujui kama walikuwa manabii au hapana. Mungu atusaidie na kutuimarisha nyakati zote, ili tukidumu na kukaa katika neno lake, hili neno litatusaidia kujua kwamba kila karama ambayo Mungu anatoa kimsingi ina thamani sawa na nyingine. Kwa hiyo iwe unanena kwa lugha, unahubiri au unaombea watu, maadamu tu ile karama inajenga mwili wa Kristo, hilo ndo kusudi. Kwa hiyo karama inaangaliwa kutegemeana na kusudi na sio hii karama inajulikana kiasi gani. Ingekuwa ni jambo la kujulikana, wow, mbona hili liko wazi? Kuna baadhi yetu wanajulikana vizuri kabisa. Lakini kama tungekuwa na uelewa sahihi, nakumbuka kuna muda fulani nimewahi kufundisha mahali fulani juu ya kuweka thamani za watu kwenye majukumu yao. Kwa sababu hii tumefika mahali hata pa kuona kwamba huyu akikaa hapa Anapofika yule ambaye ana thamani zaidi kwa mtazamo wetu, tunamwambia wewe ondoka ili akae huyu. Jambo ambalo Yakobo anasema halifai hata kidogo. Maana yake kuna mengine tunayafanya sio ya kibiblia. Mungu atusaidie ili tuhuishane, tuimarishane na tufundishane kweli. Karama ziko sawa ikiwa tu tunatumia kwa kufuata kusudi la Mungu. Mungu atubariki na kutuimarisha siku zote. Amen.